Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna msiba mzito kweli kweli ambao una trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko. Ni mbwa wa Wema Sepetu Manunu amekufa isee. Mbwa wa Wema Sepetu Manunu amefariki. Watu wanacheka, wengine wanalia, wanaompa pole, wanaompa rest in peace na maoni ya watu kadha wa kadha. Kila mmoja anaongea lake huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya huo msiba wa Manunu. Sasa kuna mashabiki wanasema eti Manunu bwana amekufa kwa sababu ya wivu. Wivu kivipi? Wanasema Wema Sepetu asivi ni mjamzito, si ndio? Kwa hivyo Manunu bwana amehisi wivu kwamba bwana atakapozaliwa huyo mtoto mpya Manunu yeye bwana hatapendwa kama zamani, ile thamani yake itashuka, thamani yake haitakuwepo tena. Atapendwa huyu mtoto binadamu, mtoto mpya huyu ambaye anaenda kuzaliwa suni na Wema Sepetu. Kwa hivyo wivu ndo umemuua Manunu kwa mujibu wa baadhi ya watu, eti Manunu amekufa kwa sababu ya wivu. So hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amefunguka lake, kila mmoja ameongea lake baada ya huyu Manunu bwana wa Wema Sepetu kuwa amekufa. Huyu anasema da, Manunu wetu Wema Sepetu pole baby, Wema Sepetu pole baby. Huyu anasema jamani, Manunu nilikuwa nampenda. Huyu anasema kwamba kikuchekeshacho ni kipi jamani? Huyu anasema kwamba kijuso. Huyu anasema kwamba mungemuongeza njia jamani, mungemuongeza njia jamani. Okay, kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tuko msibani, tuko msibani jamani. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Manunu kafa. Kwa hiyo Manunu kafa. Kaweka emoji ya kulia kweli kweli. Huyu anasema jamani, msiba uko wapi? Kaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kwamba uko Sinza kitambaa cheupe. Huyu anasema msiba utakuwa wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba naombeni nipokee michango ya msiba. Naombeni nipokee michango ya msiba. Huyu akaja akasema kwamba weka namba haraka tukuchangie. Sasa kwamba weka namba, weka namba. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba msiba jamani uko wapi? Huyo ni Saidi Saidi. Huyu anasema kwamba kuna mtu yeye haandiki comment, kazi yake ni kusoma tu kila posti. Habari yako mheshimiwa. Ndio sisi sasa, salama boss. Huyu akaja akasema kwamba inachekesha kama Manunu hatokei kwenye familia yenu. Huyu anasema kwamba wasifu wa marehemu tafadhali. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba aisee, kwa mara ya kwanza nimepata taarifa za msiba. Nikawa nacheka. Huyu anasema kwamba ilikuwa ni lazima mmoja afe ili mwingine aje. Sisi kama taifa hatuwezi kulea mtoto na kimanunu. So huyu hapa anasema eti ilikuwa ni lazima mmoja afe ili mwingine aje. Kwa hiyo Manunu amekufa ili kumpisha huyo mwingine aje, au sio? Anasema eti sisi kama taifa hatuwezi kulea mtoto na kimanunu. Huyu anasema Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi Manunu wetu. Da, anasema alikuwa na roho nzuri, asijui kama nitaweza kula leo. Huyu anasema kwamba nashindwa kula mwenzenu. Huyu anasema uko wapi aisee, nije na polisi. Haya, kwa sababu kwamba Manunu amekufa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mleta taarifa ana kuni zake motoni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wanazika lini jamani? Alikuwa anaumwa kwani? Alikuwa anaumwa kani? Huyu akaja akasema du, pole sana aisee Wema Sepetu kipenzi. Kipenzi chako kimetoweka. Pole sana Wema Sepetu kipenzi, kipenzi chako kimetoweka. Huyu anasema kwamba ila dada da. Anasema kwenye maziko wapi? Huyu anasema kwamba anasemaje? Weka namba za rambirambi, tuko nje ya muda. Weka namba za rambirambi, tuko nje ya muda. Kwa sababu kwamba ni kama vile Mungu kasema sasa unampata mtoto halisi na mapenzi yako yote umpatie huyu. Kwamba umpatie huyu. Kwamba na mapenzi yako yote umpatie huyu. Na muomba mimi. Yaani ni kama vile Mungu kasema sasa unampata mtoto halisi na mapenzi yako yote umpatie huyu na muomba mimi. Okay. Kuna kipindi mama yangu alikuwa mjamzito, wakati anajifungua tukirudi nyumbani Tukapata paka wetu amefariki ndani ya kabati akiwa naye anajifungua mtoto wake. Mtoto wake amekwama kabisa, ni kama alishindwa kutoka, na tukaambiwa mama ndio alikuwa afariki akijifungua, lakini paka alimbebea mauti yake. Nimeona niseme hii story pengine nanyi mpate jibu kuwa Mungu ni mwema siku zote. So huyu hapa manake ameretisha kuwa badala ya Wema Sepetu Manunu ametangulia mbele za haki, au sio? Huyu anasema iko hivyo na hiyo ni kweli kabisa. Huyu akaja akasema ni ukweli usiopingika, wanyama wapo kiroho zaidi. Kwa hivyo hii ni baraka kwa Wema Sepetu na amelipwa wema wake kwa kumlea mbwa kwa upendo. Akaweka emoji ya broken heart na kulia. Huyu anasema kwamba tumuombee sana Emily jamani. Huyu akaja akasema sio mbaya, si ana mimba atapata faraja nyingine. Sio mbaya, si ana mimba atapata faraja nyingine. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema Manunu nafasi yake imekuwa covered tayari. Mungu akaona mpumzishe kijana mkubwa wa dada. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kuwa sijui kwa nini siko serious na huu msiba jamani. Huyu hapa akaja akasema kuwa nchi ina uhuru sana hii jamani. Nchi ina uhuru sana hii jamani. Huyu sasa kwamba kwa utaratibu wa kutuma rambirambi mnione DM ni waunge kwenye grupu kwenye grupu kwamba ni waunge kwenye grupu. Rest in peace Manunu. Huyu anasema kwamba anasikia Msechu yuko studio. Watu ni wajinga kweli kweli, eti Msechu yuko studio.